Mambo vipi? Mambo ni aje? Mfuatiliaji wa Homeland TV, najua uko fresh, uko poa sana. Sasa tukiwa tunaendelea kupokea mwaka na nini, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2021. Bana, mastaa mbalimbali Tanzania wameendelea kufanya vizuri kupata dili mbalimbali. Jana Baba Levo alitangazwa kuwa kupitia mtoto wake Ruby kuwa mmoja katika mabalozi katika duka la Kids Shopping. Lakini leo sasa CEO wa Wasafi Diamond Platnumz ametangaza kuwa yatakuwa balozi wa bidhaa za Itel. Itel ni kampuni ya simu ambayo iko Tanzania na imefanya vizuri sana kutokana na simu zake kuwa bei nafuu, na Watanzania wengi wameweza kuimudu bei ya simu hiyo ambayo ipo Itel Tanzania, Itel Kenya na Itel Uganda. Sasa maana yake ni kwamba sasa hivi Diamond Platnumz huenda akawa anasafiri katika nchi hizi hapa za Afrika Mashariki, kwa kwamba anashawishi zaidi mashabiki zake kuweza kuitumia na kununua simu ya Itel. So Diamond Platnumz huenda hili likawa ni dili lake la kwanza katika mwaka huu la mamilioni ya pesa nyingi sana, na hii ni kwa sababu pia tumeona katika comments mbalimbali mashabiki wake wakidai kwamba huenda simu ya Itel kwa brand Diamond, ni kwa namna tunavyomjua Diamond ni mtu ambaye hakubali dili ambayo haina faida. So kwa haraka haraka wachambuzi wa mambo tumeona huenda ikawa ni dili ambayo imempa mtonyo mwingi sana Diamond Platnumz. Pia nawe unaweza kushusha maoni yako chini kupitia Homeland TV, pengine dili hili la Diamond Platnumz wewe umelipokea vipi? Lakini subscribe wa kwanza kupata habari zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Nurdin Paul Feruz na hii ni Homeland Media. Editor ni Bizon Mission. I'll let you.
Wanene.